Kitabu cha Galatians, Galatians chapter 5 verse 1. Biblia inasema aje? Galatians chapter 5 verse 1. Galatians 5 verse 1. Galatians 5:1. That Christ has set us free. It is for freedom that Christ has set us free. Therefore, you stand firm. You stand firm. Yesu ametuweka uhuru. Kwa hivyo tunatakikana kusimama imara katika hiyo wokovu ambao ametupatia. Ametukomboa kwa mambo mengi ambayo tumekuwa tukipitia. So unatakana unasimama imara. Praise the Lord. Amen. Yesu amekuweka uhuru, utakikani tena kurudi nyuma, kujiingiza kwa yale mambo ambayo Kristo alikukomboa. Amekuokoa, amekutenga. Umetengwa na watu wale wengine ambao hawajamjua Yesu Kristo. Sasa ni kusimama imara katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 hadi 27, Yesu anapeana mfano ya wajenzi wawili. Kuna mjenzi ambaye ni mwerevu, a wise builder, na kuna mwingine ambaye ni mpumbavu. Na ukiangalia hii kitabu ya Mathayo, ukiangalia kutoka sura ya 5, ya 6, Yesu alikuwa amefundisha wafuasi wake. Aliwafundisha mambo mengi sana. Akawafundisha jinsi ya kutoa. Unapatia wale needy, unasaidia maskini, unapeana. Usitoe ili ujionyeshe. Akafunza mambo mengi ya kusameana. Usamee mtu aliyekukosea. Usiweke uchungu kwa moyo wake. Ati wewe ni kama muuaji. Kama wewe mtu anakukosea na hiyo hasira unajaza kwa moyo wako, unalinganishwa na ule mtu anaua wengine, wewe utakuwa kama muuaji. Akafunza mambo mingi, akafunza mambo ya adultery. Ati macho yako kama inakufanya uzinzi, afadhali utoe hiyo macho utupe, ili ukue mtakatifu. Usiingie kwa ufalme wa mbinguni na macho mbili. Heri uingie na moja na ukue hujatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Akafunza mambo mengi, akafunza mambo ya kuomba, our Lord's Prayer. Akatufunza vile inatakikana kuomba, about prayer and fasting. Akafunza about wealth, where to keep your wealth. Where your heart is, that is where your soul will be. Alifundisha kabisa, akafundisha na kufikia sura ya 7 mstari wa 24, hapo alikuwa na conclude mafunzo yake. After amekuwa amefundisha hawa wanafunzi, amekaa nao mlimani, the Sermon on the Mountain, amewafunza sana Beatitudes. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Alikuwa amefunza. Akikuja kumalizia akasema namna hii katika Mathayo 7:24. Akasemaje? Wacha tusome hapo. Matthew 7, tulikuwa tumesomewa. Matthew 7:24 to 25 to 26. 24, maandiko inasemaje? Therefore, whoever heareth these things, these sayings of mine, and doeth them, I liken him to a wise man, which built his house upon a rock. And the rains descended, and the floods came, and the winds blew and beat upon the house, and it fell not, for it was founded upon a rock. It was founded upon a rock. Haikuweza kuanguka. Alikuwa ana conclude. Kama umesikia maneno ya Kristo, umekuwa ukifunzwa, my brother, my sister, umekuwa ukiattend fellowships, umekuwa ukiattend kanisa kila Sunday, umeenda Bible study, umefunzwa discipleship, umejifunza mambo mengi, umeyasikia. Lakini kama hujasikia na kuyatenda, ni lazima usikie na kutenda. Umesikia, umeyatenda. Basi wewe unafananishwa na yule aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba imara. Mvua ikakuja, ni kama wakati huu, gharika, mawimbi zikakuja, zikangonga ile nyumba, lakini ilikuwa na foundation strong, haikuweza kuanguka. Praise the Lord Jesus Christ. Kama tunaweka msingi wetu imara, hata ukianza kujenga nyumba lazima uangalie foundation, uangalie chini, utengeneze slab, uweke mawe, uweke kokoto, uchimbe mtaro deep, ili nyumba yako ikuwe strong. Wakati sasa mvua inakuja na wewe hujaweka strong, si itaanguka? Itaanguka. Lazima sasa Wokovu wetu ni hivyo, jinsi unavyoweka msingi kujenga nyumba yako. Unajenga ghorofa. Salvation huwezi kukua nyumba ya floor moja, maana ni kitu unakaa nayo forever. So lazima uweke msingi imara. Na uweke msingi imara ili uweze kusimama, nyumba yako isimame. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa utaweka hii msingi yako namna gani? Utaweka msingi yako namna gani? Umesikia neno lako la Mungu, umeokoka. Unajenga wokovu wako. Kujenga wokovu wako utajenga namna gani? Utajenga namna gani wokovu wako ili uweze kusimama? Utajenga kwa kusoma neno lake. Kusoma neno la Mungu. Utasoma maandiko kila wakati. Umeditate upon the word of God day and night. Uko na Bible, unachungulia Bible yako kila siku. Usome neno la Mungu ili uweze kukua. Kitabu cha Joshua 1:8 inatuelezea hivyo that we should meditate upon the word of God day and night. Meditate. Unawaza neno la Mungu wakati wote unapotembea. Ni neno la Mungu linatiririka ndani ya moyo wako. Ufikirii mambo ambayo unapitia. Ufikirii nani alikufanyia nini. Ni neno la Mungu. Una meditate, unafikiria wakati wowote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So we meditate upon the word of God kila wakati. 2 Timothy 2:15. Tusome neno la Mungu. 2 Timothy 2:15. Tuendelee kusoma. Mungu alicommand Joshua na Paul anacommand pia tuendelee kusoma neno la Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. So chukua nafasi mwenzangu, ndugu, dada, ujifunze kusoma neno la Mungu. Hiyo ni njia moja ya kufanya msingi wako ukue imara. Kama umeokoka na uendelee kusoma neno la Mungu kila wakati, utakuwa umesikia tu ile ulisikia na ukaokoka. Na hapo sasa mvua itakuja, mawimbi itakuja, gharika itakuja, si nyumba yako itaanguka. Bwana asifiwe. Number 2, uta attend fellowships. Si ndio? Una attend fellowship. Ukiparticipate kwa fellowship, unaendelea kujenga ule mwamba wako. Unaendelea kusimama imara. Uparticipate katika fellowships. Hebrews 10:25 inasemaje? Do not neglect the fellowship of brethren. Ungana na wengine. Praise the Lord Jesus Christ. Patikana katika fellowship. Ushirika iko kila wakati, ukuwe one of the members who is present, na Mungu atakubariki pamoja na sisi. Praise the Lord. Katika fellowship yetu ya Berea tulipata mgeni. Kuna mgeni alitutembelea na akatupatia neno la Mungu. Akatuhubiria kuhusu tajiri moja. Alikuwa ameandaa karamu kubwa, sherehe, na akaalika watu. Akaalika watu tofauti tofauti. Na unajua ni tycoon, Ni king, ameandaa karamu ya kifahari. Akaalika watu na watu hawakukuja, wakapeana visababu. Zinaitwa visababu. Mmoja akasema mimi nimenunua shamba yangu, nimenunua shamba na sasa nitaenda kupima hiyo shamba. Na unajua hii sherehe iliandaliwa usiku. Sasa atapima wapi shamba usiku? Naenda kupima shamba usiku. Hiyo ni sababu. Mwingine akasema mimi nimefanya nini? Mimi nimeoa. Niko na bibi mpya. Nataka sasa si apeleke huyo bibi basi outing kwa hiyo sherehe. Apeleke. Mwingine akasema aje, nimenunua ng'ombe za kulima. Nataka niende kufanya nini? Niende kutest. Kutest. Ana test wapi usiku? Visababu. Nakwambia Berea hata kukinyesha sisi tunakuja fellowship. Tulisikia visababu. Sasa ndugu yangu, dada yangu, patikana kwa fellowship. Hapo ndio uta grow. Hapo ndio utaweza kupeana ushuhuda wako. Hapo ndio unaweza kupewa nafasi ya kushare mambo mingi. Praise God. So we come together in fellowship. Hiyo ni njia ya pili ya kujenga msingi wako imara. Bwana asifiwe. Praise the Lord Jesus Christ. Number 3, utajengaje hii msingi wako? Kwa kuomba. Take time to pray. Ukuwe mtu wa kuomba. Chukua nafasi uweze kuomba. Biblia inasemaje? Pray without ceasing. First Thessalonians 5:17. Pray without, yani throughout. Unapotembea, unapofanya kazi, mawazo yako Unafikiria mambo ya mbinguni, ufikirii mambo ingine. You pray throughout. Patikana kwa maombi, kuwa na kiwango wakati fulani umetega kwako kwa kuomba, kunena na Mungu wako. Hivyo ni njia mzuri ya kugrow. Kama uombi basi unabaki weak. Foundation yako sio strong, na mawimbi ikikuja unaweza ukafanya nini? Ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe. So kwa kuomba, kwa kusoma neno na kwa kufanya nini? Kuattend fellowships, unaendelea kulisha msingi wako ukuwe imara. Number 4, praise and worship. Chukua nafasi umpatie Mungu sifa. Patia Mungu wako sifa. Chukua nafasi kuimba, chukua nafasi kushout for God, for joy. Give him all the praises. You declare his good works. Unapompatia sifa, unapo worship, anasikia vizuri. Unajua katika kitabu cha Second Chronicles 20 verse 1 to 26, unaweza soma wakati mwingine. Utapata hapo kuna king moja tu, alishinda vita kwa praise and worship peke yake. Aka appoint watu hawa, kazi yao ni kuimba tu, ni kupraise, kupea Mungu sifa. So wakati wewe mwenyewe umechagua time ya kupatia Mungu sifa, basi unaendelea kubuild msingi wako. Ukiwa kwa church, participate in praise and worship. Usisimame tu. Kama ni dancing, dance with the praise and worship. Unaendelea kujenga msingi wako. Patikana ukimpatia Mungu sifa. Kwa nyumba yako unapofanya kazi, endelea kumpatia Mungu sifa. Kwa gari unatembea, una drive, weka music ya kupraise God na anafurahia hiyo. Praise the Lord. God is good. God is good. Unapatiana worship. Una worship Mungu hata na your substance. You worship even with your wealth. Peana hata offerings, toa fungu la 10. Hiyo ni njia pia ya kumpatia Mungu worship. Katika kitabu cha Proverbs 3 verse 9 inasemaje? Honor the Lord with your wealth. When you are praising him, when you are worshiping him, you are honoring him. When you are giving your substance to the work of God, you are also giving worship. Na anataka sisi tumpatie nini? Worship. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kuweka misingi yetu imara katika Kristo Yesu. Usome Bible, uparticipate kwa praise and worship. Alafu upeane hata substance ni part of praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kuomba. Na number 5, vitu ni mingi lakini nitachukua 5. Number 5, ili itakusaidia pia kubuild your foundation in the Lord Jesus Christ. Ni you have the desire to be filled with the Holy Spirit. You desire to be filled with the Holy Spirit and to participate in the Great Commission. Utamani sana kujazwa na Roho Mtakatifu. Utakapojazwa na Roho Mtakatifu, utapata nguvu, utapata nguvu mpya. Na kwa hizi nguvu unaweza kuenenda na kuambia wengine habari njema. To preach to others. You have neighbors, you have friends who have not known the Lord Jesus Christ. Na huna nguvu ya kuwafikia. Tamani ndugu yangu kujazwa na Roho Mtakatifu. The Bible says that God will give us the desire of our hearts. Kama umetamani, basi utapata hiyo nguvu mpya na unaweza kwenda kueneza injili hii ya Yesu Kristo. So utasoma Acts 1 verse 8 ya kwamba utapata nguvu mpya na utaweza kuenenda na kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Praise the Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. So tumesema ni lazima sisi tumeokoka na tumetengwa, tumewekwa huru, ni kusimama imara, na utasimama imara kujenga your foundation. Your foundation, usome neno la Mungu, uombe, uattend fellowships, worship God, you do praise and worship, alafu udesire kujazwa na Roho Mtakatifu. Na hivyo ndugu yangu, hivyo dada yangu, utakuwa na nguvu mpya. Msingi wako utakuwa umesimama imara na hutakuwa mjinga, utakuwa yule wise builder mwenye amejenga nyumba yake kwenye mwamba imara ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa usipojenga nyumba yako imara, ukijenga nyumba yako kwa mambo mengine, ukijenga nyumba yako kwa hiyo fellowship, sasa unasema basi mimi ni wa Berea hapo sasa.
Hiyo ndio uko hapo, ndio mimi niko. Sasa uweke imani yako hapo, eh? Useme Berea will stand with me, vitu zikikuwa mbaya. Sasa unaanza kuweka msingi wako the wrong place. Angalia Kristo Jesus. Because when the Berea has not stood with you, when Berea have not done what you want, utakuwa shaken. Unaweza hata kuacha fellowship, unaweza hata kuacha kukuja kanisa. Unasema basi hawa, umeweka msingi wako the wrong place. Weka msingi wako kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiweke msingi wako kwa bishop. Usiweke msingi wako kwa elders. Hawa ni sinking grounds. Anything can happen to them. And if you now looking at them and they don't do as per your expectation, sasa unakuwa broken. Alafu unaanza kurudi nyuma, unapoteza mwelekeo. Ninasema hivi ndugu zangu, dada zangu, tunaweka msingi wetu kwa Yesu Kristo peke yake. Bwana asifiwe. Tunaweka msingi kwa Yesu Kristo peke yake. Usiweke msingi kwa watoto wako. Watoto wanaweza kudisappoint. Na unasema basi mimi nimekuwa nikiabudu miaka yote, ni nini hii? Ukiweka msingi wako kwa watoto, kwa familia, kwa mzee wako, kwa mali yako, hizi vitu zote zinaitwa sinking grounds na zinaweza kusingi. Basi wewe unasingi nazo. Bwana asifiwe. Weka msingi wako kwa Yesu Kristo. Build your salvation, build your foundation, not on the things that are shakeable, not on the things that are perishable, but you build your foundation on the solid rock, Jesus Christ. Bwana asifiwe. You build your foundation only on the Lord Jesus Christ. And when the storms come, because they will come. Yesu alisema mvua ikakuja, mawimbi ikakuja. Zinakuja, zinakuja. Kazi inaisha. Kama wewe umeweka msingi kwa kazi, na kazi inaisha, itakuwaje? Unaweka msingi kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nikimalizia sasa. Nikimalizia ninasemaje? Ninasema uchukue nafasi. Uchukue nafasi wakati huu. Ufikirie. You reflect on your life. Ni wapi umekuwa ukiweka msingi? Ni wapi tumaini yako imekuwa? Kama umeweka kwa Yesu Kristo ni vizuri. Wacha Mungu akusaidie uendelee kusimama imara. Kama umekuwa ukifikiria fulani wa fulani, mtu fulani, mali yangu, umeweka msingi wako the wrong place. Na kama ni fellowship ikitingishika, basi hautakuja kanisa. Kama ni familia ikikwazwa, utakuja familia, hautakuja kanisa. Mambo kama hayo. Chukua nafasi ufikirie maisha yako, mahali umeweka msingi wako. Kama uweka msingi wako vizuri, tunashukuru Mungu. Kama iko kasoro, take time, take time and ask God to help you. Praise the Lord. I want to finish and I want to us to sing Mwamba wenye imara. Na ukiimba hiyo wimbo ufikirie mahali wewe umeweka msingi. Kama kuna kasoro, mwambie Mungu akusaidie. Akusaidie uweke msingi wako imara, kwa sababu mambo itakuja. Haiwezi kosa kuja. Njaa itakuja, gharika itakuja, mawimbi itakuja. Kama umejenga nyumba yako kwa mchanga, the collapse will be very huge. Praise the Lord. God bless you.